Katika nyumba yetu kwa ajili ya zawadi nyingi nyingi umetuletea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Aliyegusa kwa mkono wake akazidi kuzidishiwa.
Amina.
Basi Bwana awabariki.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninanyenyekeshwa sana kuona ninafanyiwa vitu ambavyo sidhani hata kama ni stahili, kwa sababu mimi nikiwa kwenye huduma nafanya huduma kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Huduma zetu zimejengwa, ninyi wenyewe ni mashahidi mlivyoona jinsi Baraka alivyokuwa anafanya. Yaani ikishakuwa moyoni, huwe unalipwa, huwe ulipwi, lakini unakuwa na msukumo wa kuifanya nini? Wa kuifanya hiyo kazi. Sasa hiki kinachofanyika ninashukuru kwa sababu kinanipa mshindo wa nyuma kwamba kwa kweli hawa watu wamesukumwa na moyo kukifanya. Sio hiki tu. Hiyo friji hapo nimepewa, sio hata kama mwaka huu nimepewa. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4 hiyo friji nimepewa. Nilivyotoka tu kwenye ordination wakanipongeza hawa watu wa mkoa. Lakini Tarakea nikiangalia hii meza hapa ni ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haka kameza haka. Sio hivyo. Huyu mzee amesema amevuka kule ng'ambo. Hapa yani nikihesabu vitu ambavyo wanavituma vinakuja kwangu. Yaani kuna wakati unapokea mzigo, mara chakula, saa nyingine unatumiwa shati. Yaani hata mnaweza mkashangaa hata hii isa niliyovaa. Ni mshiriki mmoja alikuja tu akaniambia, "Pastor, zawadi."
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna fulani unafanya alafu wale watu wanavutwa kutoa. Yaani siwezi kusema hata nikizungumza mmoja mmoja hapa. Achilia mbali hii ambayo inatolewa kwa jumla. Niseme Mzee Toma, niseme kina Irigo, yaani wote hapa kila mtu kwa namna yake. Nafikiri waliosukumwa kuwaza jambo hili wamesukumwa kwa kujua hitaji kamili ambalo tulikuwa nalo.
Amen.
Basi Mungu awabariki sana.
Amen.